Salatu wassalam ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Tukikutana katika kipindi chetu kueleza sifa ya nyumba ya Kiislamu, kuwa na nyumba iliyotulia, kuwa na family iliyotulia, kuwa na mazingira yaliyotulia ni neema miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anatuambia katika hadith akisema kwamba man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafan fi jasadihi indahu qutu yawmihi fakaannama hizat lahu dunya. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anatuzungumzia janib nyingine katika janib ya Muislamu kutakiwa kutambua na kufahamu saada na utulivu uko sehemu gani na uko katika jengo gani ama kitu gani. Anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, yoyote ambaye atapambaukiwa katika nyinyi Waislamu akawa ameaminika na amesalimika katika jamaa zake na nyumbani kwake na familia yake. Sababu ulama wanapotutafsiria neno aminan fi sirbihi, wanasema neno hili linamaanisha yani mtu aliyepambaukiwa akawa ametulia na ana amani na ana utulivu katika familia yake na ana utulivu na amani ndani ya nyumba yake na ana utulivu na amani pamoja na kundi lake na jamaa zake. Yani katika hali zote hizi, ima nyumbani kwake ana utulivu pamoja na watu wake na iyal wake na familia yake, akawa ana utulivu ndani ya nyumba, yani yuishi katika maisha ya furaha na utulivu na amani. Muafan fi jasadihi, akawa hajapewa maradhi, hajaonjwa na maradhi, akawa Mola amempatia afwa ama amempatia afya. La pili, la kwanza amesalimika, yani ana utulivu na ana amani katika familia yake na katika nyumba yake. Jambo la pili, akawa Mwenyezi Mungu amemwepushia maradhi, akawa hajapewa mtihani wa maradhi na mtihani wa magonjwa. Indahu qutu yaumihi. Na neema ya tatu, akawa Mola Subhanahu wa Ta'ala amempa neema ya chakula, akawa anamiliki chakula cha japo siku hiyo, siku moja yake anaoishi. Fakaannama hizat lahu dunya, Mtume anasema huyu basi ni kama amekusanyiwa ulimwengu mzima. Angalia, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuonyesha furaha ya hakika na utulivu wa hakika. Anatuambia yoyote katika nyinyi ambaye atapambaukiwa ameaminika, yani ana usalama na ana utulivu ndani ya nyumba yake pamoja na familia yake, kumaanisha kwamba kinachotakiwa katika famili na jamaa zako na nyumbani kwako, kitakacho kukuridhisha au kinachotafutwa haswa ni utulivu na usalama na amani ndani ya nyumba yako. Wangapi ambao wanaishi ndani ya majumba mazuri, wanaishi kwa hali mzuri ya kifedha, wana maisha mazuri, wanaishi kwa maisha ya kutokuwa na shida katika maisha, lakini pamoja na utajiri wao, pamoja na uwezo wao, pamoja na majumba mazuri yao, pamoja na mapambo mazuri walionayo ndani ya nyumba yao, lakini hawaishi katika amani, hawaishi katika furaha. Yani wenye nyumba wanaoishi ndani ya nyumba wenyewe hawana amani na hawana furaha. Kila mmoja ana stress zake, ana dhiki zake, kwa sababu bado hawajapata utulivu ule unaotakiwa kupatikana ndani ya nyumba ya Kiislamu. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anatupigia mfano akituambia kwamba mukitaka kujua mtu mwenye furaha ni yupi, mtu ambaye ana utulivu ni yupi, mtu ambaye yuko katika maisha mazuri ni yupi, anatuambia yule atakayepambaukiwa katika nyinyi akawa na amani na furaha na utulivu ndani ya nyumba yake pamoja na familia yake. Hakuna ugomvi, hakuna chuki, hakuna huzuni, hakuna mabishano, hakuna kuchokozana kati ya mume na mke na famili. Ukawewe umesalimika, ndo utulivu wako ndani ya nyumba yako. Akatwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, muafan fi jasadihi, na huku Mola amempatia afya. Yani wewe umepewa nyumba iliyotulia na famili iliyotulia na ukapewa afya, ukawa Mola hajakuonja na maradhi. Akatwambia tena jambo la tatu, indahu qutu yaumihi, akawa ana chakula cha siku moja. Huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni kama amekusanyiwa ulimwengu mzima. Yani mtu ana chakula cha siku moja tu, lakini kwa sababu anaishi ndani ya nyumba yenye amani, anaishi ndani ya famili yenye amani, yenye utulivu, yenye maelewano, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anatuambia huyu ni kama amepewa ulimwengu mzima. Kwa sababu kuna watu wanaishi kwenye maisha ya utajiri, kuna watu wanaishi kwenye maisha ya raha, kuna watu wanaishi wana kila kitu, lakini pengine Mola amewaonja na maradhi, wengine Mola amewaonja na kutokuwa na utulivu na kutokuwa na maelewano ndani ya majumba yao na familia yao. Watakuwa watahisi vipi utamu wa maisha ikiwa ndani ya nyumba yako iliyofanywa kwamba ndio makao yako na ndio utulivu wako, hujapata utulivu ndani yake, hujaweza kupata utulivu kwa familia yako, utaweza kuishi katika maisha ya kiulimwengu namna gani? Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama akatufahamisha utulivu wa kihakika na utulivu wa ukweli ni mtu kuwa na utulivu ndani ya nyumba yake na familia yake, hana ugomvi, hana chochote cha kusumbuliwa, na akawa na afya na akawa amepata chakula chake cha siku, basi huyu ni kama amepewa ulimwengu mzima, yani hakuna zaidi yake yeye huyu. Hii ni kumaanisha kwamba kinachozingatiwa katika maisha au katika kutengeneza nyumba ya Kiislamu sio ughali wa vitu, sio kwamba una vitu ghali sana ndani ya nyumba yako, sio una magarden mazuri kwenye boma lako la nyumba yako, sio kuwa na majumba ya fakhri. Yote hayo ni katika neema ya Mola, hatujapinga wala hatujasema hayafai, ni katika neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini unatakiwa utafute neema ya kihakika na furaha ya kihakika, kuwa na utulivu katika maisha yako, kuwa na maelewano ni wewe na familia yako, kuwa na maelewano na jamaa zako, kuwa na utulivu ndani ya nyumba yako. Hapo ndo utakuwa wewe umepata neema ya nyumba yako mzuri, itazidi kuwa mzuri, garden yako itazidi kustawi, kwa sababu wewe huna dhiki katika familia yako, huna dhiki katika nyumba yako. Na haya yanasababishwa na nini? Mtu anaweza akaishi katika nyumba ya fakhri, lakini nyumba yake haileti picha yoyote ya nyumba ya Kiislamu. Tutakuja kueleza katika yani mfululizo wa vipindi vyetu vitakavyokuja insha Allahu Taala, kwamba nyumba ya Muislamu inatakiwa iwe ni nyumba ambayo ukiingia yafaa kuwa msikiti. Nyumba ya Muislamu ukiingia utahisi nyumba hii ni madrasa. Nyumba ya Muislamu ukiingia utahisi nyumba hii ni mahala pa afya, kwa sababu ya uzuri ulioko ndani ya nyumba, ni mahala pa kupata afya. Nyumba ya Muislamu ukiingia ni nyumba ambayo inakukaribisha katika environment ya iman, environment ya utulivu, kwamba wewe nyumba yako hakuna kisichomridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wangapi ambao ukiingia ndani ya nyumba yao utaona kila kitu isipokuwa hakuna dini ndani yake. Fakhri ya nyumba, lakini dini hakuna ndani ya nyumba. Na ikiwa hakuna dini kwa nyumba, nyumba haina sura ya ibada, nyumba haina sura ya adhkar, nyumba haina sura ya uchamungu, nyumba haina sura ya nadhafa na usafi. Nyumba ukiangalia ukutani ni mambo ya haramu, ukiangalia chini vilivyopangwa ni vya haramu, ukitizama wanaoishi ndani ya nyumba walivyojiweka maweko yao ni maweko ambayo si ya dini. Nyumba hii itakuwa na furaha namna gani? Na nyumba hii itakuwa na utulivu namna gani? Ndio pale wanapolalamika wengine ambao wako katika majumba mazuri, wako katika maisha mazuri, wameoa, wana watoto wao, lakini hawana utulivu katika maisha. Lau watapeleleza wamekosea wapi, utakuja kugundua kwamba labda nyumba yako haijawahi kuswaliwa ndani yake, labda nyumba yako haijawahi kuwekwa hata sauti ya Qur'ani kusikizwa, labda nyumba yako hujawahi kujaliwa kusoma hata adhkari ya kuingia nyumbani, labda nyumba yako wewe hujajaliwa hata siku moja kufanya jambo ambalo kwamba ni la kumridhi Mola. Wewe ni uchafu, wewe ni ulevi, wewe ni mambo yako ni yanayomuudhi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ukiingia katika boma ya nyumba ya Kiislamu, wamewekwa kina mbwa, wamewekwa kina nani, wamewekwa kila haya yote yatakuja kukukosesha utulivu wa nyumba, kwa sababu utulivu wa nyumba ni katika uchamungu, na utulivu wa nyumba ni katika kuwa na kanaa na kile ambacho kwamba ulichopewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Unapotizama nyumba ya Nana Fatima, mtoto wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye alipokuwa Ameozeshwa siku ya harusi yake kuolewa na Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, amepelekwa nyumba yake akiwa na nguo moja, yani baada ya ile aloivaa yeye, nguo ya kupelekwa nyumbani ni nguo ya pili, hakuna nguo ya zaidi. Amepelekwa nyumbani kwake akiwa na mto mmoja, na tandiko lenyewe limetokana na ngozi, mto wenyewe umetokana na majani au matawi ya mtende yale yanayotolewa yakatengenezwa kama pilo ya kulalia. Hakukuwa na mambo ya fakhri, hakukuwa na maathath, hakukuwa na ma TV ya mamilioni ya pesa na malaki ya pesa, hakukuwa na makochi ambayo kwamba hayatizamiki kwa ghali wala hayaangaliliki kwa bei za ghali. Lakini hivyo hivyo walikuwa ni katika watu bora, waliingia katika listi ya wanawake bora kwa sababu nyumba zao zilijengwa katika takwa, zilijengwa katika taa ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa nyumba yake iwe ni nyumba ambayo inamkumbusha mtu dini, inamkumbusha mtu Mola, inamkumbusha mtu utulivu. Anaingia ndani ya nyumba ambayo nyakati za swala zikichungwa, nidhamu za adhkari zikichungwa, wakati wa swala kila mmoja anashughulika na swala, na wa kutoka kwenda kuswali kwa jamaa, wanaobaki nyumbani kuswali, wanaosoma adhkari, wanaosoma Qur'ani, kwenye TV zao vipindi vya Kiislamu na vya kuridhisha na vya kupumbaza. Yani wanajaribu kusifanyike ndani ya majumba yao kinachomridhisha, yani kinachomkasirisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wanajaribu yatakayofanyika ndani ya nyumba yao yawe ni ya kumridhi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu atuwafikie tuwe ni wenye kunufaika na mafundisho kama haya, majumba yetu yawe na furaha, yawe na utulivu. Tutaendelea kueleza zaidi insha Allahu Ta'ala katika vipindi vitakavyofuata. Mola tujalie kila la kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.